Kutokana na upotoshaji unaoendelea kujitokeza kuhusiana na swala zima la muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ofisi ya makamu wa pili wa rais imeandaa kongamano la masuala ya muungano na wanachuo mbalimbali lililofanyika katika ukumbi wa taasisi ya Suza Vuga na kujadili mambo mbalimbali yanayohusu muungano na faida zake. Akizungumza katika kongamano hilo, naibu katibu mkuu ofisi makamu wa pili wa rais Abdalla Mitawi ameelezea lengo la kufanya kongamano hilo kwa wanachuo pamoja na kuwataka Wazanzibari kutumia fursa zinazopatikana katika muungano na kuachana na fikra potofu kuhusiana na muungano huo.
Lengo ni kuweza kukutana na wanafunzi wa vyuo. Ni utaratibu ambao tumeweka sisi ofisi ya makamu wa pili wa rais kuweza kuwafikia wanafunzi wote wa vyuo vikuu vyote waliokopo Zanzibar, kuweza kuzungumzia masuala mazima ya muungano, ambapo tutazungumzia zaidi faida, historia, fursa, changamoto, lakini pia ni kusikiliza maoni yao, na sisi kwa upande wa serikali inatupa nafasi kuweza kujua watu wetu wanazungumzaje kuhusu muungano. Kwa hivyo ni utaratibu ambao tumeutengeneza sisi ofisi ya makamu wa pili wa rais kuweza kupita kwenye vyuo vikuu vyote, sio vyuo vikuu vyote tu, kwenye NGOs na kila sehemu ambayo tutakaweza kupita ili kuweza kuzungumza nao kuhusiana na masuala ya muungano, kuelezea hasa maana ya muungano, fursa ambazo tunazipata, kwa sababu kuweza kuanza kubadilisha mindsetting ya watu wetu. Na hii kwa sababu ya kugundua kwamba kuna upotoshaji mkubwa kuhusiana na masuala ya muungano, na ndio maana sasa hivi tunataka kuchukua role kama ni waratibu wa masuala ya muungano, kuweza kufika kwa jamii, kufika kwa wananchi, kuweza kueleza kinaga ubaga, lakini sio hivyo tu, na kutoa fursa nao kuweza kuuliza chochote kile ambacho wanachofikiria kuhusiana na masuala ya muungano, na sisi kuweza kutoa majibu.
Katika kongamano hilo, baadhi ya wakufunzi walipata fursa ya kuuliza maswali mbalimbali pamoja na kutoa ushauri.
Kupitia fursa ya Muungano, vijana wengi wa Zanzibar wamekuwa wanapata fursa ya kwenda kusoma katika vyuo vya bara. Hilo ni jambo zuri, lakini sio hivyo tu, hata sisi vijana wa bara pia tunapata fursa ya kuja kusoma katika vyuo vya huku Zanzibar. Lakini wanaotoka huku kwenda kusoma bara, mara nyingi ajira za bara zinapotoka zinakuwa hazichagui mtu anatokea wapi. Yaani katika vigezo inakuwa mtu awe Mtanzania. Lakini tunaokuja kusoma huku Zanzibar ndio tumekuja kusoma, lakini saa nyingine inawezekana mtu akawa amependa kuishi Zanzibar na kufanyia kazi Zanzibar. Changamoto inayotokea ni hii: ajira za Zanzibar zinapotoka, mara nyingi katika kigezo kikubwa inakuwa ni lazima uwe Mzanzibari. Nyie kama ofisi ya makamu wa rais, hili mnalichukuliaje?
Hata hivyo, mkurugenzi idara ya uratibu wa shughuli za serikali ofisi ya makamu wa pili wa rais Khalid Bakari Hamrani anasema wanaona ni vyema kuanza na vijana wasomi ili waende kutoa elimu kwa wengine juu ya umuhimu wa muungano.
Ni kundi kubwa ambalo huwa linapotoshwa na umma. Mara nyingi watu wa wanasiasa, watu wengine hutumia vijana katika kuwapotosha. Kwa hivyo tuliona kuna haja kuanza na vijana kwanza, ambao ndio kundi kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa vijana wasomi ambao wanakuwa wanatumika sana katika kupotosha mambo mbalimbali ikiwemo huu muungano wetu. Kwa hivyo tumeanza na wao, na hili kongamano leo sio mwanzo sio mwisho. Tuna ratiba ndefu, tutaendelea katika makundi yote na sehemu tofauti tutakwenda. Hapa tumeanza Suza, lakini kesho kutwa tuna mpango tutakwenda skuli ya Lumumba, tunaenda chuo cha IPA, tutaenda chuo cha Zanzibar University Tunguu, pamoja na sehemu tofauti ambayo tutapita kutoa midahalo kama hii au makongamano kama haya.
KTV ilizungumza na baadhi ya wanafunzi wa chuo waliopata fursa ya kupata elimu hiyo ya muungano, nao walikuwa na haya ya kusema.
Mimi wito wangu kwa vijana kwamba tusipotoshwe. Sisi ndo tunafahamu, wale ambao wanatupotosha sisi wanakuwa hawajui muungano ukoje wala faida za muungano ziko vipi. Kwa kawaida mtu aliyokuwa hajasoma ama yuko kijiweni ana uwezo wa kusema chochote bila evidence, lakini sisi tunasoma, tunatakiwa tufanye research, tuangalie, je, huyu anatuambia muungano hauna faida, je, kweli faida haipo? Na je, tuangalie yeye anosema muungano hauna faida, yeye alikuweko wapi before muungano na sasa hivi muungano umetupeleka wapi? Kwa sababu tukumbuke tulitawaliwa na wakoloni Na walikuwa wanafanya mengi tu, lakini sasa hivi tumejikomboa kutoka kwenye ukoloni tukajenga muungano, ndipo uchumi wetu sasa hivi unakuwa. Na laiti kama tungelikuwa tumeendelea vile vile Zanzibar kwake na Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika kwake, tusingefika hapa sasa hivi, na tunajivunia kupitia muungano wetu wa Tanzania.
Kama msomi ukiangalia, kwa sababu tunakosa haya makongamano. Kwa hata hii elimu sisi wanafunzi wa vyuo tunayoipata haiko sawa, kwa sababu kuna ile people says. Kwa hiyo mtu unasikia wewe unaendelea kusambaza. Kwa hiyo nafikiri sababu moja kubwa ni kukosa hizi elimu ambazo tunazotakiwa tuzipate. Na mimi ninavyoamini, kutokana na hii elimu niliyoipata hapa, mimi nitakuwa mwanzo kumuelimisha mzazi wangu na kumuelimisha mwenzangu, na yule mwenzangu akimuelimisha mzazi wake, basi tutafika, kwa sababu sisi ndio tunakaa na wazazi, tunakaa na marafiki, na kama tunavyojua kwamba vijana ndio chachu wa maendeleo. Kwa mimi nitakapokaa na mwenzangu, tunasema wenyewe ni word of mouth, inapoenda na kwenda na kwenda, inasaidia habari kufika kwa haraka ndani ya muda mdogo. Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu, hakuna kitu cha kukizingatia kama tunaposikia kuna makongamano, kuna hizi semina, ni muhimu zaidi, kwa sababu mwanafunzi kama mwanafunzi hategemei lecture darasani tu, lakini unatakiwa utoke kunako kongamano, ukisikia kuna training, ukisikia kuna sijui short course, tunatakiwa tuzifanye hivi kwa wingi, kwa sababu sisi tunategemewa leo na kesho. Tukiwa tunapata elimu ya uhakika, mimi sasa hivi nina uwezo wa kunyanyuka nikazungumzia kuhusu muungano, kwa sababu nimepata elimu ya muungano. Kwa hata na mwingine pia atakapokuja huku itakuwa ni rahisi yeye kujenga elimu yake zaidi.
Watu hawana elimu ya kutosha ya muungano, na ni kitu ambacho watu wanazungumza kutokana na fulani kasema nini, na mtu kuzungumza bila fact, just fulani kasema ni mtu mkubwa na mimi nachukulia hivyo. Nafikiri makongamano kama haya yakifanyika mara kwa mara katika vyuo tofauti, na sio katika vyuo tu, kwa sababu watu wanapandikizwa elimu wakiwa bado wadogo kupitia shule za sekondari, za primary, makongamano kama haya yafanyike. Lakini pia sio kwa watu wenye elimu, tuna vijana ambao wako mtaani wanatakiwa wafahamishwe kuhusiana na elimu ya muungano.
Kongamano hili ni moja ya shamra shamra ya kuelekea katika sherehe za kutimiza miaka 55 ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ofisi ya makamu wa pili wa rais itakuwa inaendelea na utoaji elimu juu ya muungano ili kutoa dhana potofu katika vichwa vya watu mbalimbali.